Maji unaendelea kutazama taarifa za NTV Wikendi, na bila shaka kama nilivyokujuza ni kwamba leo tunaangazia siasa, naye mwenyekiti ya kunradhi, mwanasiasa na vilevile kiongozi katika chama cha DCP ambaye ni Daktari Peter Mbae. Huyu ni mwana mikakati katika chama cha DCP, hali kadhalika yeye ndiye msimamizi wa masuala ya fedha na uchumi katika chama hicho cha DCP. Mheshimiwa Daktari Peter, karibu tena kwenye taarifa za NTV Weekend na kuona kutoka kaunti ya Nakuru, na kama nilivyokuwa nimekuuliza awali ni kwamba tetesi zimekuwa nyingi sana chama cha DCP kwamba kuna hatua na kuna mipango ya kumwangamiza kiongozi wa chama hichi ambaye ni alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Pengine kufikia sasa viongozi wa chama cha DCP wanasemaje kuhusiana na haya na msimamo wao ni upi kuhusiana na madai haya ambayo yanatolewa katika chama cha DCP yakielekezewa serikali?
Vile nimesema Nick, ni kwamba sisi tunaamini ya kwamba mashindano ya kisiasa haifai ikuwe a matter of life and death, yani haifai ikuwe ni mambo ya kifo.
Naam.
Watu wanafaa waunde vyama, waende uwanjani, washindane. Wakati rais ambaye ako saa hizi walitofautiana kisiasa na rais aliyekuweko Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni muungwana. Alijua huyu ni deputy wangu, anakula mshahara, gari ya serikali, mafuta ya serikali, lakini akamwachilia auze chama ya UDA.
Naam.
Nick, tunahitaji kitu inaitwa political hygiene and political manners. Lazima tuishi kama wadugu because ngoja nikwambie Nick, hata leo serikali haijai amini vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliregister DCP. Mambo yenye tendeka itakuwa kitabu yenye tutasoma siku ingine, kwa sababu kama angejua angekubalia.
Naam.
So kwa hivyo ile kitu moja serikali inaogopa saa hii ni chama ya DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu wanajua ya kwamba yule mtu tu ambaye anajua rais vizuri na yule ambaye akona yenye akona ile ya kwamba mimi ndiye nilikusaidia ukapata kura. Mheshimiwa Rigathi Gachagua is, tuseme kwa Kiingereza, is a very good political mobilizer ground. Anajua kushikanisha kura. Rais Ruto anajua hivyo. Kwa hivyo lazima afanye mbinu zote kuzuia Mheshimiwa Rigathi Gachagua asiende kukutana na raia.
Aha, Mheshimiwa.
I can tell you Nick, yeah.
Naam, papo hapo kwa sababu nazungumzia chama cha UDA na Rais William Ruto anafaa kumruhusu Rigathi Gachagua kuendeleza chama cha DCP bila matatizo yoyote. Tayari UDA tunajua kwamba inaye Rais William Ruto kama kinara na mwaniaji mkuu wa uchaguzi mkuu mwaka 2027. Vilevile chama cha ODM kimesema kwamba japo kuna utata kidogo jinsi alivyosema Raila Odinga hayati kabla ya kuondoka kwake, je, watakuwa na mgombeaji katika uchaguzi mkuu ujao ama hata kuwepo? Wiper tumemsikia Kalonzo Musyoka na vyama vingine vingi kama vile Jubilee, Matiang'i yupo. Je, katika chama cha DCP kuna mpango wote mwaka 2027 ikizingatiwa kwamba Gachagua aliondolewa mamlakani kisheria?
Nick, wacha kwanza nikwambie ile mambo iko katika sheria. Hakuna kitu chochote ambacho kinazuia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusimama urais. Hiyo mimi nakwambia leo. Having said that, of course hiyo jambo lote liko mahakamani. Lakini tukiongea saa hii hatujaenda mpaka Supreme Court hiyo mambo imalizike.
Naam.
Kwa hivyo uchaguzi ukiitanwa leo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki ya kusimama. Ya pili Nick, mwaka huu Mungu akitusaidia kama chama, tutaandaa ile kikundi ile organ ya National Delegates Conference ndio tuweze kutawaza Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama presidential candidate wetu. Number 3, Nick, after that tutaangalia yule mtu ambaye ako na ile energy na capacity na uwezo wa kupeleka rais mbio na kumshinda kwa uchaguzi.
Na unahisi kama ni Gachagua?
Sisi kama DCP tutaleta Mheshimiwa Gachagua pale kwa meza.
Aha.
Kwa sababu gani? Wakati huu ile tisho Mheshimiwa Rais ako nayo ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu anaogopa capacity yake ya kumobilize watu.
Basi leo ndio imetuambia aha, okay, huyu ndio unaogopa, huyu ndio tutakuwekea. So tuta convince United Opposition isupport Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wang'ang'ane na Rais Ruto, na hiyo itakuwa end game asubuhi, game over.
Na asipoungwa mkono na wale wengine?
Kwa sababu watu wanataka watu nasema sisi tutaweka Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama presidential candidate wetu kwa NDC. Ukikumbuka Nike, PLP wameweka Martha Karua, unakumbuka kumekuwa na mkutano wa NDC.
Naam.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametawazwa na chama yake. Wale wengine wote, hii ni mwaka mrefu, watatawaza na sisi tutatawaza. Alafu tuende kwa meza, tuangalie ni nani ako na capacity na mbio ya kwenda ku demolish all the narratives, hii mambo yote ambayo inasungushwa na Mheshimiwa Ruto, oh, ni mabarabara Singapore nini, kudemolish one by one mpaka mwisho. Wakenya wanataka kuona ni nani wa ambaye ako na uwezo wa kupeleka Mheshimiwa Ruto nyumbani asubuhi. So sisi kama DCP tutakuwa tukileta Gachagua, na ndio maana anamuogopa bwana, na ndio maana anamfuata. Hawezi ngojea hata amalize kanisa wakutane kwa uwanja bwana, anamkuta kwa kanisa ndani. Lakini venye nimesema Nick, on a very serious note, on a very serious note, two issues.
Aha.
Ya kwanza, hii mambo imeenda too much. Kuna institution ya shule, hii serikali imeharibu kabisa system ya shule. Hata saizi mtu ajua kwa system gani. The system of school has gone down. Kuna institution nyingine inaitwa familia. Ndio hiyo mabangi zimejaa Kenya, ile pombe haramu, mambo mashida mingi ya uchumi imemaliza familia. Familia ziko na shida sana. Ya tatu, sasa anataka kumaliza institution ya kanisa. The moment unakosa, niki nataka usikize. Ule mtu anaitwa leader, ni kiongozi amesomea miaka mingi, anavalishwa nguo, anawekelewa mafuta. Yeye ndio anaongoza ibada ya Anglican Church. Tulimuona leo akiruka juu kwa fence, akipotelea serikali ya Kenya ambaye alipigia kura, ambaye wananchi walipigia kura. Kama mnauliza laana ni gani, mimi ni Mkristo, hiyo ndio laana. Hii serikali itaanguka even before 2027, na kama haitaanguka itamalizwa na Wakenya 2027. I can tell you. Hiyo mimi naweza ongea mchana peupe because sisi ni watu tunaogopa Mungu. Nick, you hawezi cause kanisa kusimamishwa.
Daktari Peter, kabla hii serikali anguke pengine, na katika mambo ambayo tumeshuhudia leo, pengine kuna hatua zozote za kushtaki kwa vyombo vya usalama kuhusiana na madai yenu kwamba kuna mpango wa kumuua Rigathi Gachagua?
Kanisa lazima likuje litetee institution ya kanisa. Wacha siasa kando. Sisi tunaweza deal na Mheshimiwa Ruto kwa uwanja, lakini amekuja kuingia institution which is very holy. So mi naomba kanisa za Independent Evangelical Alliance of Kenya, NCCK, Catholic Bishops, watu wote waseme rais, you are out of order. Ng'ang'aneni na siasa kwa uwanja, wachana na sisi. Hiyo lazima wafanye. Otherwise tutazungukisha namna hiyo namna hiyo. Kuna watu saizi wamekaa mahali ni mipango yao ni vile Kenya itawekwa baridi, watu wawekwe baridi baridi kama Tanzania na Uganda. Hiyo ndio wanapanga. So ile vita tuko nayo mbele ni vita kali ya kuhakikisha kwamba Kenya lazima isimame na judiciary na katiba.
Naam.
So kwa swali yako sasa Nick, sisi tunasema hivi, ya kwanza Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametoa statement. Sisi hatuendi kuandika statement kwa hizi shirika ambazo wametumwa wenyewe. Na hii ndio tumesema hii statement ya Mheshimiwa Murkomen, ya hao mabroga wa State House, ya Mheshimiwa Kindiki na hii statement ya National Police Service, hiyo ni unafiki wa hali ya juu. Wao ndio wametumana mheshimiwa auawe, alafu anakuja kulia machozi akisema oh, tutachunguza. Hiyo yote sisi hatutambui. Ile kitu tumesema ni hivi ya kwamba tumeomba international community, Nick, tunawaambia wakuje, instead ya wakuje 2027 wakati kutakuwa na fujo, wakuje washike wale watu wote wanapanga fujo.
Naam.
2007, Nick, shida ilikuwa there was no documentation of zile mambo zilitendeka kabla ya post election violence.
Naam.
Saa hizi tunaona signs. So tunasema ya kwamba international community, vile Trump anashughulika na Uganda, pia akuja shughulika na Kenya mapema.
Aha.
Mapema. Number 2, ile kesi ya ICC haijafungwa ya Mheshimiwa Ruto, tunataka tuifungue. Watu wakuje waanze kutafuta evidence. Otherwise, Nick, I can tell you, vile wewe uko na uhuru wa kutangaza leo hii mambo, tusipofanya saa hii, tungojee Disemba na huko, you don't know what will happen. So wacha tung'ang'ane, na hii ni kazi yetu sisi wote. Hii Kenya tumewekwa huru na Mungu, ametupatia katiba, majaji wetu.
Hata kama executive wako kwa kitanda moja na wabunge, at least tuko na judiciary na tuko na katiba.
Naam.
So wacha tujitetee sisi wote tuseme, wacha saa hii tuitishe ICC, watu wengine wakuja tusaidia.
Naam. Daktari.
Asante sana.
Daktari, asante sana, asante sana Daktari Peter Mbae kutoka kaunti ya Nakuru. Huyu ni mwanamkakati ama mwanamikakati katika chama cha DCP, vilevile yeye ndiye msimamizi wa masuala ya uchumi katika chama hicho. Mtazamaji, pale kauli zake.